Aache huu mjadala wa hovyo wa Vinicius. Vinicius angemuona leo Dennis Nkane, Vinicius angewaambia wazungu, mpeni Dennis Nkane haraka hiyo tuzo. Kuna mali moja Maxi Mpia Nzengeli ameiswitch kutoka upande huu wa kushoto kaleta upande wa kulia, mali ikawa inakuja ndefu namna hii. Nkane akaitazama akawa anaita kam kam kam, mali ikashuka, Nkane akainywa pap, alafu akauliza uwanja wa Amani, mnasemaje? Watu chai chai. Ah, mtoto ana hatari yule. Nkane. Ah, Nkane apewe Ballon d'Or yake. Anajua vibaya mno ndugu yangu. Anajua sana boli. Sana boli. Sana. Na leo hawa vijana wawili Dennis Nkane na Nickson Kibabage wamethibitisha kwamba usiwachukulie poa wachezaji wa Yanga. Kwamba kwa sababu anakaa bench basi unakuja huko unasema ah, huyu sio ina nini? Amekaa bench muda mrefu Dennis Nkane, ameingia leo na ameonyesha kwa nini Engineer Hersi alimtoa biashara akamleta Young Africans.
Kamwe fantastic performance pia kwa Duke Aboya.
Bonge moja la mchezaji. Fantastic maana yake nini? Ah, okay.
Amecheza vizuri sana namna ambavyo alikuwa ana attempt, lakini pia kuna moja alikosa. Tumeona kiwango kizuri sana kwa Duke Aboya.
Yaani leo kama kuna siku hawa bodi ya ligi vichwa vimewauma kutoa tuzo ya man of the match ni leo.
Semaje?
Sisi tulikuwa tunaona hapa VVIP walivyokuwa wanaulizana nusu wakunjane juu hapa. Huyu anasema Duke, huyu anasema Nkane, huyu anasema Pacome, huyu anasema Azizi. Kila mtu ana jina lake pale juu. Lakini mwisho wa siku hawakubaliana neno gani nzuri hapa niliweke?
Eh.
Aliyem nini? Hapa.
Hilo hilo litoe hilo
Lile la Metacha lile. Kuna kitu nani kamfanya Metacha, ndio nakitafutia Kiswahili sahihi.
kwamba eh.
Kile kitendo ndio kimempa Pacome tuzo. Kile kitendo sasa. Kwa hiyo na nyie mtatumia tesa, neno kutesa limekaa laini laini kidogo.
Kitendo gani?
Kuna kitendo fulani hivi, amekifanya Pacome kwa Metacha. Kile kitendo kile mkikipatia jina ndio kimempa.
Aliyemtugua.
Au kamnyanyasa?
Mnaona nyie mnabishana majina eh?
Eh.
Kile kitendo ni kigumu kukielezea.
Mbona hujapata? Ehe.
Yaani ni kigumu, ni kitendo ambacho wewe huwezi kumfanyia ndugu yako. Kile kitendo hata jirani yako huwezi kumfanyia.
Kwani ni ndugu?
Basi jirani mbali, mtu tu kibinadamu huwezi kumfanyia. Ndio kitendo kile ambacho Pacome amemfanya Metacha, kile ndio kimempa tuzo. Lakini Duke angeweza kuchukua tuzo, Nkane angechukua Ballon d'Or, sio tuzo hii.
Hmm?
Ni Ballon d'Or. Dennis Nkane Wonder Kid ni Ballon d'Or.
Kwa mafaa makubwa zaidi.
Kafanya performance kubwa sana leo. Alafu unajua upande huu walipanga viberengi wawili huko kwa Nkane, kawazima wote. Alafu ana papara. Kija kupara na panda, hujuma mali inarudi nyuma. Mimi nafikiri Nkane sasa hivi tukubaliane kama Tanzania, national team aitwe.
Ah.
Akatusaidie mechi zile za Kongo, mechi makubwa makubwa wale. Nkane aende akatusaidie pale. Anaweza kabisa kucheza nao. Sijui Kongo, hata mechi ya Kongo tungempata ile. Yule Mesha Kelia asingetembea, mimi nakwambia.
Eh.
Nkane angeitwa national team kipindi kile, tusingelia sisi siku ile kwa Mkapa. Angemdhibiti vizuri Mesha Kelia mpaka mechi inaisha. Ndio hivyo tulichelewa kujua kipaji cha Nkane ndugu yangu.
Msimamo wa ligi utauposti semaji?
Nimeutazama leo.
Mm.
Ndio mara ya kwanza leo nimeutazama msimamo wa ligi.
Masanza sema alikutumia ukaview mara moja.
Mara ya kwanza nimeutazama msimamo wa ligi na kilichonishtua ni kwamba kumbe Yanga tunaongoza ligi, tuna kiporo.
Eh.
La kwanza, tuna kiporo kumbe, na hichi kiporo tutafanya kama pweza. Tajilia gizani hichi. Alafu kilichonishtua kingine, kumbe kwenye goal difference Yanga ambayo inasemwa haichezi vizuri, performance imeshuka, tuna goal difference 13, mwingine huyu 13 Kolo, hakuna mwingine. Yaani hakuna timu yenye performance bora kuliko Yanga ambayo imeshuka uwezo.
Mechi ya nane hamjaruhusu goli mpaka hivi sasa, licha na mnaondoka na alama tatu. Unazungumziaje goalkeeper Djigui Diarra msimu huu?
Sio Diarra sasa, sababu kuna Komeni pia kaingia hapo. Na tunamwandaa pia Mshei naye achukue clean sheet yake.
Eh.
Naomba nakwenda vizuri mbele na mimi siku nitakuja kuchukua clean sheet yangu. Ni swala muda tu.
Ipi wewe utakayochukua?
Mbele mbele huko kwa mfano mechi ya marudiano tukicheza na wale Makolo. Mechi ya marudiano kwa mfano tukarudiana na Simba raundi ya pili.
Eh.
Diamond anaweza kuniamini nikajichukulia mimi clean sheet yangu.
Na ubingwa.
Sasa kama Diarra akaweza kucheza mechi ile kwa mazoezi aliyofanya kwenye Noah, mimi ni nani nikae pale Avi wiki mbili nisizuie mashuti ya Ateba?
Mm.
Clean sheet Yanga tutachukua wote.
Au unakumbuka shuti la Ateba eh?
Alipiga lipi kwanza nimesahau.
Umetaja hapo bila shaka unalikumbuka.
Aya, alidribble tu akaichukua Diarra.
Aliwakosa kosa.
Kwa hiyo hizi clean sheet ndugu yangu amechangia Komeni, kachangia Diarra, atakuja Msheri na mimi nakuja kuchukua ya kwangu mzunguko wa pili. Kwa sababu sisi timu pekee ambayo tunaionea zaidi nchi hii ni Simba. Niliwaambia juzi Yanga inaweza kuifunga Simba hata ikiwa imefungwa kitambaa machoni. Wachezaji wetu wote na tutapata matokeo mazuri. Kwa sababu sisi tutafanya kazi ni kukaba tu. Alafu goli watafunga wao.
Unaona wabovu kiasi gani mpaka wanasema mbona wanafanya vizuri?
Ni timu mbovu kuliko zote zilizokutana nazo msimu huu.
Shida kubwa kwao iko wapi?
Ubovu tu, hawana shida. Shida yao ndio huo ubovu. Yaani katika timu mbovu Yanga amecheza nao msimu huu ni ile mechi ya tarehe 19.
Wale nawaambia tunaweza siku. Waambieni bodi ya ligi watufunge vitambaa wachezaji wote machoni, tusione mbele, tucheze na Simba.
Kwa tafsiri hiyo semaji sasa, ina maana Singida na Simba unacheza nayo.
Na wewe umejiweka katikati ya wachezaji.
Ipi ni bora?
Singida wakipunguza mzaa kidogo tu wanatengeneza asali. Sijaona kwenye utabiri wangu atakaa nafasi ya ngapi Kolo, sijaona bado, ila Singida kwa uwezo huu akipunguza vitu fulani tu msimu huu anatengeneza asali.
Hata nafasi ya pili umeondoa.
Yaani si sasa shehe unazungumza timu na hiyo timu inafungwa na Yanga, alafu hiyo timu si vipi timu inajifunga yenyewe, unazungumza kwenye mjadala mikubwa kama hii. Singida wakiacha tu vitu fulani fulani hivi, wakifocus kwenye mpira, wakaacha haya maneno ya wachambuzi kwamba nyewe wateja wa Yanga, wakafocus kwenye football, wanaweza kutengeneza asali msimu. Wana timu nzuri sana, wana wachezaji. Angalia sababu walikuwa wanafanya, wanatoa mtu anaingiza mtu na wao. Sema sasa ndio hivyo, quality inazidiana. Wao wakitoa mtu wao akiingiza mtu wetu, sisi tunamuingiza Clement Mzize. Tunamuingiza aliingia mwingine yule. Mudathiri aliingia. Baadaye akaingia Max, akaja kuingia Baka.
Baka pia.
Baki.
Bana, Jumamosi Azam Complex. Tuna assignment moja wana Yanga ya kuifanya. Kikanuni sisi tuko nyumbani, lakini tunacheza kwenye uwanja wa Azam FC. Ndio siku ambayo sisi kama Yanga tunataka tukawaonyeshe wageni ambao watafuatilia mechi hii kwenye TV kwamba ule uwanja pia ni mali ya Yanga.
Azam Complex.
Yes, Yanga tutajaa mpaka kwenye nondo zile. Unazijua zile nondo za Azam?
Umejimilikisha tayari.
Eh.
Kwa sababu tukiacha nafasi maneno yao yataonekana yale. Sio Azam Football Club. Kwa kazi yetu ya kwanza ni kuficha yale maneno, hata rangi za blue zile. Yaani wana Yanga tuwe makini sana hapa. Jumamosi.